Waandishi wa habari, awali yote nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito, lakini kubwa zaidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhabarisha Watanzania juu ya kazi tunazofanya na changamoto tunazokumbana nazo kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini la pili, nimewaita kwa ajili ya kuzungumzia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza ndani ya nchi yetu ili muweze kuhabarisha Watanzania. Lakini kwa ujumla wake, waandishi wa habari, hali ya nchi yetu ni shwari ukiacha matukio machache ambayo yamejitokeza. Lakini ushwari huu unatokana na zile operation tunazofanya mara kwa mara, na kubwa zaidi ni kushirikisha wananchi. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana sana wananchi na hasa raia wema ambao wanatupa taarifa za wahalifu na tumeweza kudhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa. Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa naangalia takwimu na mwezi wa kwanza mpaka Oktoba sasa tulipofikia, utaona matukio yamepungua kwa kiasi kubwa sana. Yote hii tumeweza kufanikiwa ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya wananchi na jeshi lao. Ndugu waandishi wa habari, nilitaka nielezee kuhusu operation ambazo tumekuwa tunazifanya kuanzia mwezi Machi mpaka sasa Septemba 2018, mwaka huu. Tulifanya operation kubwa, kujitokeza wizi wa magari. Kwa tumefanya operation kubwa nchi nzima, na utaona takriban kwa muda wa miezi hiyo mitano, kwa maana Machi mpaka Oktoba, tumekamata jumla ya magari 42. Na magari haya ni haya madogo, Spacio, ICT, na haya magari nimesema yakusanywe yote, mikoa yote, yaletwe Dar es Salaam kwa ajili ya utambuzi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania ambao wamewahi kuibua magari yao waje Dar es Salaam, tutatangaza ni lini atakuwa yamefika, waje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya utambuzi. Lakini waandishi wa habari, pia tumeendelea na operation kubwa. Nyinyi ni mashahidi, mtaona kwamba ujambazi Tanzania umepungua kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna operation kubwa ya kukusanya silaha kwa kipindi hicho. Utaona kwamba tumeweza kukusanya jumla ya silaha 190. Silaha 190 kwa kipindi hicho cha kuanzia Machi mpaka mwezi huu, mwezi wa 10. Silaha 190, kuna jambo kubwa ambalo jeshi limefanya, lakini tumeweza kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi. Na hasa wanasema na wananchi ambao ni raia wema. Kwa sababu kusema wananchi ni wingi, wananchi ni wengi, lakini kuna wananchi ambao ni wezi, wananchi ambao baadhi yao ni wahalifu, lakini wananchi na usisitiza mimi ni wananchi ambao ni raia wema. Kwa hiyo katika silaha hizo utakuta kwamba kwa mfano AK-47 ambayo ni silaha za kivita tumeweza kupata silaha 10. SRA silaha 2, shotgun silaha 23, bastora 14, Maka 4 ziko 20, lakini pia risasi takriban risasi 235 za aina mbalimbali zimekamatwa. Kwa hiyo hii yote niseme ni kwa sababu ya operation tunazofanya, na operation hizi zinatokana na mchango wa wananchi ambao unatusaidia kutupa taarifa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee na ushirikiano huo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Lakini wanasisitiza sana suala la ulinzi wa umma kwamba ushwari huu hauwezi ukaendelea kama umma hautachukua nafasi yao. Na niwaombe sana wenyeviti wa serikali za mitaa au wenyeviti wa vijiji, wao ndio wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa, katika kijiji, kuhakikisha kwamba wanashiriki katika ulinzi wa umma. Itakuwa ni aibu sana inapofika saa 4 za usiku kwenye mtaa, baba mama wanajifungia, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anajifungia, alafu mtaa tunauacha wazi. Zoezi la vikundi vya ulinzi shirikishi ni la msingi na ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba mitaa yetu, vijiji vyetu vinaendelea kuwa shwari. Ndugu waandishi wa habari, lingine ambalo nitaka kulizungumzia ni swala zima la matukio ya baadhi ya watu kujitokeza sasa wanakimbilia nchi jirani na hasa nchi ya Msumbiji.
Mtakumbuka miezi ya nyuma kulikuwa kuna shida maeneo ya Kibiti, maeneo ya Kilili, Lindi kwenda Mtwara. Kuna baadhi wengine ambao tuliwakamata, kuna wengine kwenye mapambano walitangulia mbele ya haki na wengine wachache walibaki. Wale wachache waliobaki sasa wanakimbilia Msumbiji. Mtaona Msumbiji hakujatulia kwa sababu wanajaribu kwenda kuweka base kule Msumbiji. Sasa ni rai yangu, kwa mfano juzi tumekamata watu 104 wanataka kuvuka kwenda Msumbiji. Ni rai yangu kwamba mipaka yetu iko vizuri. Wasidhani kwamba kwa kwenda Msumbiji watakuwa salama. Na bahati nzuri sisi tuna mashirikiano makubwa sana kati yetu na Msumbiji na nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo niwaombe waache hizo imani ambazo wanafikiri ni imani sahihi, mimi nawaambia ni imani potofu. Na mwisho wa siku, kwa sababu wanajifunza mambo ya silaha, kwa sababu wanaingia misituni kujifunza mambo ya kijeshi, mwisho wa siku wataacha familia zao. Kwa sababu kimsingi unapokuwa na silaha AK47, ukamataji wake huwa ni mgumu. Ukamataji wake aidha mimi nitangulie au wewe utangulie. Sasa tusifikie mahala wa Tanzania tukafikia hapa. Haya mambo ya kuchukua kutoka nchi zingine ni mila ambayo sisi wa Tanzania hatukuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vya kuibuka unakuta unaving'ang'ania, mwisho wa siku unakuta unaingia mahali pabaya, unaacha familia yako au unatawanya familia yako. Ndugu waandishi wa habari, fikiria unamwachia mtoto wako darasa la pili, unamuingiza polini kujifunza mambo ya silaha. Huyo mtoto unamwandaa kuwa mtu wa namna gani? Darasa la pili, darasa la tano, watoto wa kike, binti wa kike ana miaka 6 7, unamwachia shule darasa la kwanza, unaanza kumfundisha mambo ambayo hayatamsaidia kwenye maisha yao ya siku zote. Kwa hiyo na hili nalo niombe wananchi na nyinyi waandishi wa habari mkiwemo, mtusaidie sana. Mkiona mienendo ya namna hii mahali popote, tusaidiane. Sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga sana katika hili. Ndugu waandishi habari, lingine nataka kuzungumzia swala la tukio ambalo limeleta tafrani ndani ya nchi yetu, kutekwa kwa Mohamed Dewji. Ndugu waandishi habari, kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni asubuhi hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lililohusika katika hili. Na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote, tumetoka Collegium, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea, tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanyika, lakini kikubwa zaidi tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani. Na naomba nirudie, gari hili limetokea nchi jirani, tumefuatilia na watu wetu wamekwenda mpaka mpakani, wameweza kuona kwamba gari ya aina hii, muonekano wa namna hii ilipita wakati ulipita kwenye ule mpaka, na ilikuwa tarehe 1 Septemba 2018. Kwa hiyo tumepata details za kutosha ambazo siwezi kuzisema, na ufuatiliaji wetu unafanyika, lakini kubwa zaidi tumewasiliana na wenzetu wa Interpol. Ufuatiliaji unafanyika, nani mwenye ile gari, imefahamika nchi anatoka, nani alikuwa dereva ile gari, tumefahamu. Kwa hiyo watu wetu wa Interpol wanafanyia hiyo kazi.
Lakini pia sisi tumehakikisha kwamba kuna watu wetu pia watazunguka baadhi ya hizo nchi jirani kuona kwamba tunawapata. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba jeshi lenu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na wananchi ambao wanaipenda nchi yao wamekuwa wanatoa taarifa nyingi kuhakikisha kwamba Mo Dewji anapatikana. Kwa hiyo nitoe rai pia kwamba ndugu zangu ambao wana uwezo wa kuwa na silaha na wenye uwezo wa kifedha, ni vizuri kwa kweli ukawa na silaha yako, itakusaidia. Kwa sababu dunia inabadilika. Inawezekana usifanyiwe uhalifu na Mtanzania, ukafanyiwa uhalifu na mtu mwingine kutoka nje ya Tanzania. Kwa sababu nchi ni kijiji, dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajihami, na wenzetu wanakwenda mbali zaidi, wanakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia kama likitokea lolote. Sasa kwa tunajaribu kufanya kupitia, tunaamini ndugu yetu Mo ana silaha, lakini siku hiyo hakuwa na hiyo silaha. Lakini mbaya zaidi, huwa anatembea na driver wake. Siku ya maendeshe peke yake akiwa hana driver. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuviachia kwa sababu ya kujua kwamba nchi yetu ni shwari, watu wabaya wakachukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kimsingi wale ndugu zangu ambao wanafikiri kwa kweli, manake mtu anapotafuta fedha anaangalia nani mwenye fedha. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu sheria yetu inaruhusu watu kumiliki silaha, basi ni vizuri wakamiliki silaha. Lakini lingine la mwisho, tupeane taarifa za usahihi, tupeane taarifa za ukweli, tusipeane taarifa za majungu za kuwaumiza wengine. Nimekuwa napokea taarifa nyingi sana, huyu kafanya hivi, unafuatilia, unafika mahala unakuta ni uongo, na huyo mtu umeshamweka mahabusu. Hapa huyu mtu Mo yuko mahala fulani, mnakwenda mmefanya analysis, mnakwenda, unatumia mbwa, unatumia askari, unatumia magari, unatumia mafuta, unakuta tu ni kwa sababu anafikiri akibahatisha anaweza kupata fedha. Kwa hiyo kimsingi niwaombe kwamba hii ni challenge kwetu, challenge kwa nchi yetu. Ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hawa ambao wanataka kutuharibia heshima ya nchi yetu tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.